Kilichoanza kama msafara wa kisiasa kiligeuka ghafla kuwa machafuko, vurugu na sintofahamu. Vijana wakivamia msafara wa viongozi na wafuasi wa kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliyekuwa anarejea nchini baada ya ziara ya Marekani. Dalili za kuzuka kwa vurugu zilianza kushuhudiwa nje ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta kabla ya kuwasili kwa Gachagua. Baadhi ya vijana wakifika wakitumia pikipiki na wengine wakisafirishwa kwa mabasi. Nia yao ilikuwa wazi, kusambaratisha na kuwatawanya wafuasi waliokuwa wamekita kambi kumlaki Gachagua kwa kuzua fujo. Na Gachagua alipofika, msafara ukawa wa amani kabla ya vijana waliokuwa kando kando ya barabara kuanza uvamizi kwa kurushia mawe magari yaliyokuwa kwenye msafara na kusababisha uharibifu na majeraha kwa viongozi na baadhi ya wafuasi wa Gachagua. Kinaya ni kwamba haya yote yalikuwa yakiendelea mbele ya maafisa wa polisi waliotumwa kuhakikisha utulivu na amani unadumu. Lao likawa jicho tu. Ni hali ambayo ilisambaratisha mipango ya Gachagua kuelekea Kamukunji kwa hotuba kwa wafuasi kama ilivyotarajiwa, akilazimika kukatiza msafara huo na hata kukosa kuzungumza kabisa. Machafuko haya yanajiri siku moja baada ya viongozi wa DCP kuelezea hofu yao kwamba kulikuwa na mipango kutoka kwa baadhi ya viongozi kusafirisha wahuni kusambaratisha mbwembwe za kumlaki Gachagua. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.